Topic ni kuhusu albinism, wakituangalia utadhani tourism, wakibonga chafu kutuhusu criticism, wakitubagua kutuficha racism, barabarani wakituona wao hukimbia, juu ya story ngori wao husikia. We don't die, see you disappear. But those are lies, the truth are here. God had made man from his likeness. Stop speaking of things that are useless. Day by day kutuita si colorless. Hizo ni story ambazo hazi make sense. Albinism is not an illness. Day by day na thank God for his kindness. Albinism si laana, albinism ni maumbile. Albinism si laana, albinism ni maumbile kalaimati.
Msikilizaji, hujambo na karibu kwenye makala ya Jua Haki Zako, makala ambayo siku zote hukuelimisha kuhusu haki zako tena za kimsingi. Leo hii basi nimebahatika kumpata mgeni hapa studioni ambaye atajitambulisha mwenyewe na kisha tutazidi katika majadiliano yetu asubuhi ya leo. Hujambo na karibu. Pengine uanze kwa kujitambulisha kwa jina.
Kwa majina ni Meshack Sisenda. Watu wengi wananifahamu kama Mesh Holy Kid. Mimi ni I'm a person with albinism. Yes.
Yaani mtu anayeishi na ulemavu wa ngozi. Karibu sana kwenye studio za RFI Kiswahili.
Asante sana.
Bwana, kila mwaka Juni 13 tangu mwaka 2014 ulipokuwa unanihadithia pale, dunia imekuwa ikiadhimisha siku ya watu wanaoishi na ulemavu. Sijui tofauti imekuwaje tangu kuanzisha Umoja wa Mataifa kuitambua hii siku na pale awali, pengine kuna kitu chochote kimebadilika?
Yeah, since kuanzia mwaka 2014 hadi sasa naweza sema kuna vitu ambavyo vimebadilika, na licha ya kwamba bado tujafikia ile kiwango tunaweza sema tumekamilisha ile harakati ya watu wenye ulemavu wa ngozi wanafaa kupata, lakini kuna mambo mazuri ambayo yamefanyika na tumeona mengine bado wanaahidi yatafanywa, lakini tunaweza sema mengi yamefanyika.
Naam, awali palikuweko na kasumba potovu katika jamii kwamba pengine watu ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi ni watu ambao hawajakubalika kikamilifu kwa jamii. Saa hii wewe unaweza zungumziaje kasumba hiyo?
Sahii licha kwamba bado kuna hiyo kasumba kwa wale ambao watu kule mashinani, lakini kwa kuwa creation of awareness iko mingi sana hapa mjini, so bado kuna wale ambao wanawaficha watoto wenye ulemavu wa ngozi, na pia kuna wale wazazi ambao pia unapata let's say baba wa mtoto yule mwenye ako na ulemavu wa ngozi anaamua kutengana na yule mama wenye huyo mtoto, so bado kuna ile issue ya single parent whereby most of the children with albinism wanakuwa raised na single mother, or rather unapata familia wazazi wote wanaamua kutoroka, wanawaachia maybe grandparents. Yeah, bado lakini imepungua.
Naam. Naam, kwa dunia ya sasa watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi pengine changamoto gani mnapitia?
Yeah, kama sahii jinsi tunavyoongea kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, kuna changamoto mingi sana sisi walemavu wa ngozi hupitia kwa kuwa kumekuwa na issue ya kiangazi, na unapata kuna watu wenye ulemavu wa ngozi wanajihusisha na shughuli mbalimbali.
Naam.
Ya unaweza pata kuna wale wanashughulika na ukulima, kuna wale wanaenda kwenye kuchunga wanyama wao, so wanakuwa more affected. Let's say for instance those in semi-arid area like Kajiado, Machakos and Kitui wanakuwa more affected because inakuwa ni vigumu au kwenda kuwalinda wanyama wao ama kwenda kushughulika kwenye jua. So unapata ngozi yao inaharibika sana kwa kuwa ni lazima tu aende afanye jambo ile ili akaweze kukula.
Kwa hivyo kifupi unasema hali ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi moja kwa moja ina athari kwenyu nyinyi kama watu mnaoishi na ulemavu wa ngozi. Pengine kuna juhudi ambazo zinafanywa na serikali kutatua changamoto kama hii, maana mabadiliko ya tabia nchi imekuwa donda sugu dunia nzima.
Yeah, serikali kuanzia mwaka, let me say mwaka wa 2013 hapo wamekuwa Toa mafuta sunscreen ya katika hospitali ya level 4 kwa kila mtu mwenye ulemavu wa ngozi. So wamejaribu, lakini at time unaenda kwenye hizo hospitali unapata kuna upungufu wa hizo mafuta. Na hii economy ya sasa unapata mtu ametumia transport, amespend transport yake kwenda kuchukua hiyo mafuta lakini anaikosa. So unapata amepoteza mara mbili, amepoteza hiyo transport na pia amekosa kupata hiyo mafuta. So ukiingia kwa mfuko wako pia kununua mafuta huo pia ni ghali sana. So still kuna mengi yanafaa serikali ifanye, na pia wanafaa pia isikuwe tu kwenye hospitali ya level 4, bali wakiweza kaleta hata machine kwenye wodi, dispensary ama kwenye sub county, cause hizi hospitali ya level 4 inapatikana maybe mjini sana sana. Kwenye.
Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili bila shaka Radio France International, ambapo tumebahatika kumpata Bwana Meshak ambaye anaishi na ulemavu wa ngozi, akiendelea tu kutufafanulia yale ambayo wanapitia kama watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi. Bwana Meshak, maadhimisho ya mwaka huu bila shaka ni moja tu ya maadhimisho ambayo yamekuwepo kwa kiasi gani, ama nyinyi kama watu wa ulemavu wa ngozi, vitu gani ambao mnahisi kwamba vingepewa kipaumbele ili nyinyi mnufaike mjihisi kama watu wa kawaida katika jamii?
Ya kwanza ni kitu cha kwanza, mimi kama kijana mwenye ulemavu wa ngozi ningependa kusema kumekuwa na a lot of discrimination when it comes to employment. So I believe like my employers, both wale wa the government na pia wale wa private sectors, wakitupea sisi watu wenye ulemavu wa ngozi pia chance ya kuweza kufanya yale ambayo kufanya ya kazi ili tukaweze pia ka exercise what we have learned in school, itakuwa ni vizuri sana, maanake tumefuzu, lakini sasa tunanyimwa ile fursa ya kuonyesha uwezo wetu, kwa kuwa watu wengi sana huangalia ulemavu wetu bali wanasahau kuangalia uwezo wetu. So itakuwa ni vema sana waajiri mbalimbali wakaweze tupatia chance pia tukaweze kaonyesha kwamba tunaweza. Alafu pia kule mashuleni, most of the time tumekuwa na special schools, unapata person with albinism wanatengewa shule yao, ama let me generalize, person with disabilities wanakuwa na shule ya kando. Mi ningependa kuemphasize hapo for an inclusive education, an inclusive school where yule mwanafunzi mwenye ulemavu wa ngozi ama yule mwanafunzi mwenye ulemavu anaweza kusoma na yule mwanafunzi ambaye ana ulemavu. Maanake ukiangalia baada ya shule tunarudi kwa society, na where in this society tunapatana na watu wale ambao wana ulemavu. So itakuwa ni rahisi, ni vizuri sana tukisoma pamoja, tutangamane wote wanafunzi wenye ulemavu na pia wale ambao wana ulemavu kwa pamoja, ili tuweze kuzoeana mapema, kwa kuwa tunarudi rudi tu kwa hiyo society ambayo iko na watu wenye ulemavu na pia wenye hawana ulemavu.
Meshak, kidogo tu tuguzie swala ambalo wengi huwa hawaelewi kwamba mna mafuta maalum ambayo nyinyi hutumia kwa sababu ya ngozi, na nasikia mafuta haya ni bei ghali sana.
Yes.
Hasa mbona mafuta haya bei ni ghali na pengine huwa yanawasaidia kivipi?
Mafuta haya, kuna mafuta aina mbili. Kuna mafuta ya kwanza ambayo naisema sunscreen, ambayo unajipaka asubuhi before uende kwa jua, na kuna ile inaitwa after sun ambayo unajipaka baada ya siku, yani baada ya kutoka kwa jua. So unapata hizi mafuta moso serikali inapeana Nivea, na of which Nivea ni expensive, kwa kuwa chupa moja hiyo hiyo sunscreen inaweza toka kwa shilingi karibu shilingi 3,000. Hiyo after sun inatoka karibu shilingi 2,000. That's why serikali inakuja, hii ni ile ambayo imekuwa recommended na madaktari, kwa kuwa si mafuta yoyote tu ile ambayo inaweza kanini kusaidia kuzuia yale makali ya jua. Yeah, so hii mafuta kwa kuwa ni watu husema, watu wengine huita ni dawa, lakini si dawa, ni mafuta tu, lakini ni kwa vile ina kazi, nitasema si kama mafuta ile ya kawaida kama mafuta ya Aramisi, like inasaidia kuprevent hiyo ultraviolet ya miale ya jua.
Miale ya juu.
Kwa kuwa yule mtu mwenye ulemavu wa ngozi akikaa kwa jua sana, unapata jua inaanza kumchupua na anaweza kupata nini, wacha niseme vinonda hivi, na pia akiendelea kukaa kwa jua zaidi anaweza pata saratani ya ngozi. So mafuta hii inasaidia sana kupunguza yale makali ya jua na pia kufanya ngozi inakuwa laini katika kiwango fulani.
Pale pale tu kuna dhana kwamba wale watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi ambao wako vijijini na wale ambao wako mijini ni watu wawili tofauti. Sijui kama umesikia kitu kama hicho.
Yeah, ni kama venye nimesema, yeah, kuna utofauti hapo, lakini ni watu tu mmoja, kwa kuwa mimi pia nimetoka kijijini. Kusema kwamba ni inakaa watu tofauti sana, kuna some of the opportunities hazipatikani huko vijijini, lakini zinapatikana huku mjini. So hiyo ndio inafanya tunaonekana ni kama ni watu wawili tofauti, lakini yule mlemavu wa ngozi wa mashinani ni the same same person tu na huyu wa mjini. Opportunities ndio ni tofauti, ndio ni nadra sana kule mashinani, na pia kuna bado kule mashinani kuna some of the beliefs, myths and misconception about albinism, kwa kuwa huko bado hakuna hiyo uhamasishaji, like creation of awareness bado iko chini. So unapata most of the like anapitia a lot of nini discrimination, inawafanya pia kuna wale wana feel ku give up in life, kuna wale ambao wazazi wengine wanaona hawezi muelimisha, unaona, kwa kuwa wana ile wanamuona tu huyu haezi kwa kuwa ana ulemavu huu. Lakini huku mjini kuna a lot of creation, awareness, na wazazi wengi wa huku mjini wamechukulia albinism kama jambo la kawaida na wamejitolea kusomesha watoto wao. So hapo ndio inaonyesha kuna utofauti, lakini hakuna utofauti, like hakuna utofauti kubwa sana kando na hizo opportunities.
Naam.
Yeah.
Bwana Meshack, kwa kina kipindi palikuweko si dhana, vitu vilikuwa vinafanyika, watu walikuwa wanaishi na ulemavu wa ngozi, wengi walikuwa wanapotea sana. Hata wengine walikuwa masuala yalikuwa yanafanyika sana nchini Tanzania, ambapo pia tuna wasikilizaji pale nchini Tanzania, wengi walikuwa wanatolewa kitu kama kafara, ikaleta hofu sana katika jamii. Sijui kwa kiasi hii iliwahi kuathiri wewe ama mtu unayemjua kitu kama hiki kiliwahi muathiri kimawazo, pengine kisaikolojia, kitu kama hicho.
Mi nakumbuka wakati huo nilikuwa bado katika shule ya msingi, ilikuwa mwaka 2009, 2010, hapo ndio kesi hizi zilikuwa kwa sana. Na hata mmoja wa yule ambaye pia kidogo apelekwe kule Tanzania, namjua sana kwa kuwa anatoka karibu nyumbani kule Kiminini, Kimilili. So ni kitu ambao ya pia mi nimekuwa threatened nikiwa high school mwaka 2015 tukiwa katika ndasema cross country. Kuna mtu ambaye alijaribu kunitishia kwamba atanipeleka Tanzania. Ni jambo ambao pia iliathiri sana masomo yangu hadi nikaanza kukata tamaa.
Kata tamaa.
Most of the time ilikuwa inabidi ni fake mi ni mgonjwa ili niende nikae nyumbani, kwa kuwa nilikuwa na feel insecure katika shule hiyo. Lakini nilikuja kugundua kwamba ilikuwa ni vitisho tu, na serikali ya Kenya imesaidia sana kuhamasisha na kuhakikisha kwamba tunapata hiyo security. So naweza sema kwamba kuna hiyo nini creation of awareness pia ilisaidia kwamba watu pia wakaanza kutuona sisi kama binadamu, kama binadamu wenzao, na hiyo nini cases ikarudi chini.
Na licha ya kwamba kule Tanzania pia ni kama bado hali hii inaendelea, lakini hapa Kenya naweza sema sijaona kesi hiyo baada ya viongozi mbalimbali kuweza kutetea haki ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
Na Meshak, hapo hapo tu pengine uchukue fursa hii kuelimisha dunia, kuiambia kwamba si kweli kuwaua watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi kwamba itasaidia mmoja kuwa na mali ama kuwa tajiri.
Unajua kuna kitu yenye watu waelewi kwamba yule mtu mwenye ulemavu wa ngozi, mimi mwenye ulemavu wa ngozi ni binadamu tu sawa na yule ambaye mwenye hana ulemavu wa ngozi. Maana yake ukisoma katika somo la biolojia unaambiwa kwamba ulemavu wa ngozi ni inatokana na ile upungufu wa melani kwa ngozi. Lakini hiyo inafanya tu na mimi ni tofauti na wewe kirangi, lakini mimi ni binadamu, damu ni sawa tu nyekundu, mimi nagonjeka kama wewe. Kwa kuwa watu wengi walikuwa wanaona like sehemu fulani ya mtu mwenye ulemavu wa ngozi inaweza katumika kutibu ugonjwa fulani, inaweza kuletea utajiri. Ukiangalia sisi watu wenye ulemavu sometimes pia sisi hugonjeka, sisi sometimes pia hukosa hizo pesa. So tusidanganye kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi watatuletea tukiwauza ama tukichukua sehemu fulani ya mwili yao itatuletea utajiri ama itatibu ugonjwa fulani. Hapana, sisi ni binadamu kama tu wale ambao hawana ulemavu wa ngozi, na tofauti tu ni hiyo ukosefu, upungufu wa melani ambayo inachangia kuleta rangi kwenye ngozi. Hiyo tu ndio inatufanya tunakuwa tofauti, lakini sisi ni binadamu kama wale binadamu wengine, na tusidanganywe kwamba kuna wale pia walikuwa na believe watu wenye ulemavu wa ngozi wakufi, wana disappear tu hivyo. Hapana, tumeona hata mimi mwenyewe nimeattend matanga ya marafiki wazangu ambao wengine walikuwa na ulemavu wa ngozi. So sisi ni binadamu tu na tuache kupotoshwa na zile myths and misconception about albinism.
Na Meshak, tukihitimisha tu mazungumzo yetu wakati huu, pengine tu jamii kwa sasa inapokeaje? Zamani jamii pia ilikuwa inawaogopa sana, watu walikuwa wanaishi kwa hofu. Kwa sasa jamii inaishije na nyinyi, we hasa ukisimulia pengine kwa kujirejelea we mwenyewe, jamii nimekuwa ikishije na wewe?
Jamii licha ya kwamba kumekuwa na hiyo creation of awareness, but we still have people wenye wako ignorant, na utapata kuna ule mtu akikuona anashangaa. Most of the time hata mimi nikitembea kwa market unapata watu wameacha ile jambo walikuwa wanafanya, wameconcentrate kwangu. Kuna ule mwenye atakuwa na ile courage ya kukuuliza swali about, akuulize kwa nini unafanana hivi, kwa nini unavaa kofia, kwa nini una miwani, na kuna ule mwenye atajiekea hizo swali. Lakini mimi nikiona kwamba kuna mtu ambaye ako surprised kuniona, hiyo ndio huwa ni fursa yangu kumhamasisha kuhusu ulemavu wa ngozi. Na kupitia ku create awareness, mi sana sana u create awareness about disability and also albinism through music na kwenye mtandao wangu. Hii imenisaidia kwamba watu wengi ambao walikuwa na swali, walikuwa na hofu kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi wameweza kuelimika, na pia wao pia kuanza kujoin in kusaidia kusambaza hizo ujumbe kuhusu ulemavu wa ngozi. But siwezi sema tuko 100% 'cause bado kuna watu bado tu wako na ile nasema nini, wako na ile bado wengine ni ignorant, na kuna bado wale wanaona kwamba albinism ni kama mwingine anaweza kuona ni kama nikikusalimia na kuweza kuambukiza. Bado tu kuna wale bado hawajaelimika, lakini so far so good, I can say tumefanya vitu mingi sana tukilinganisha na pale nyuma.
Baraza Media Lab ni taasisi ambayo imekuteua katika kitengo cha kwamba wewe umekuwa ukipigania sana haki za watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi katika jamii kwenye mitandao. Pengine uzungumzie swala hilo.
Yeah, ni jambo ambayo pia hata mimi mwenyewe sikuwa nimetarajia, ilinipata tu kwa ghafla, kwa sababu vitu mingi mi hufanya ku create awareness, lakini sikujua kwamba maybe itatambulika maybe na nitakuwa nitateuliwa. Kwa maana kama vile nilisema hapo, baada ya mimi ku encounter ile situation ya ule mtu ambaye alinithreaten atanipeleka Tanzania, nika share na my mom. My mom akaniambia, "Wewe tu, you are fearful and wonderfully made. Wewe ni binadamu kama sisi." Na kwa kuwa nilikuwa wakati hiyo nilikuwa naimba nyimbo, mamangu alikuwa na ni support sana kurekod nyimbo. Nikaona kwamba kupitia wimbo itakuwa ni platform mzuri sana kwangu ku create awareness about myself. That's why nikafanya wimbo fulani inaitwa Albinism, inaongelea about misconception na the reality about albinism. Wimbo huo ilinisaidia sana kueneza habari kuhusu albinism, na mwaka wa 2021 tuliweza kufanyiwa documentary pia na radio fulani kubwa hapa nchini, na kupitia hapo nilikuwa motivated sana na nikaamua kutumia pia zile skills ambayo niko nayo kuhakikisha kwamba kule kwenye mtandao siko tu kujivinjari or rather kujiburudisha, bali nitumie hiyo fursa pia kuhamasisha jamii kuhusu albinism na disability in general. So hiyo ni harakati ambayo nimekuwa nikifanya kwenye mtandao wangu, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter na pia kwenye YouTube channel yangu nimekuwa nikitumia kama nikidance kuonyesha kwamba tu pia person with albinism pia wako na ile potential kama ni kudance ama ni kuimba. So kufanya hivyo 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 ndiposa nikaweza nikateuliwa.
Naam, umegusia kwamba wewe unaimba, pengine watu wanakupataje, na pengine tukimalizia utatuimbia kidogo.
Kwenye mtandao wa kijamii kama vile nilisema mwanzo, naitwa mtandao wa kijamii najiita Mesh Holykid. Hiyo ni MESH space HOLYKID, Mesh Holykid, mtandaoni mwote. I think mi peke yangu ndio ni Mesh Holykid, hakuna Mesh Holykid mwingine huko. So huko unaweza kaingia YouTube ukaangalia nyimbo zangu Albinism, kuna Yawe, kuna Hallelujah. Na pia unaweza pitia kule kwenye mtandao wa LinkedIn pia ukasoma some of my blogs, na itakuwa ni bora zaidi, na tukaendelee tukaweza pia kushare ili tukaweze kusambaza ujumbe kwa wale watu ambao wana ufahamu kuhusu albinism na pia ulemavu kwa ujumla.
Kabla tukamilishe, watu wanawezaje kupigia kura kuhusiana na uteuzi wa Baraza Media Lab?
Kunipigia kura, hiyo utaenda kwa website ya Baraza Media Lab, alafu kuna inajiita Film Festival and Luminary Awards. So hapo utaona kuna categories kadhaa kadhaa, lakini mimi niko kategoria Best Promising Albinism Advocate. Hapo unaweza kunivotia kama Meshack Sisenda in bracket Mesh Holykid, ukaweza kunivotia. Na mwisho wa kupiga kura ni tarehe 14, so tunaweza anza mapema ndio hiyo tarehe ikifika tukaweze kaleta kikombe nyumbani na itakuwa ya baraka.
Meshak, wimbo wako Albinism, tupigie tu verse moja ya kwanza, kama ina chorus pia itapendeza.
Okay. East West topic ni kuhusu albinism, wakituangalia utadhani tourism, wakibonga chafu kutuhusu criticism, wakitubagua kutuficha racism, barabarani wakituona wao hukimbia, juu ya story ngori wao husikia. We don't die, see we disappear, but those are lies, the truth are here. God had made man from his likeness. Stop speaking of things that are useless, day by day kutuita si colorless. Hizo ni story ambazo hazi make sense.
Albinism is not an illness. Day by day na thank God for his kindness. Albinism si laana, albinism ni maumbile. Albinism si laana, albinism ni maumbile. Kalaimati, kalaimati. So don't judge me by my color. Kalaimati, kalaimati. So don't judge me by my color. Thank God kuniumba jinsi nilivyo, najua mmeshangaa na kubaki na viulizo. Ya nini kujisumbua na maovu mawazo moyoni na amani, sina vikwazo. Proud of myself, I'm not ashamed, uwe black or white, we are the same. God alituumba sisi sote the same, hakuna cha kusema we ni boy ama dem. No pain, no gain, no pain, no gain. Na play again, na play again. Hata nikifall nita rise again. Christ ali went through my pain, yeah. At the end I can break the chain, yeah. Yeah, it's your boy Mesh Holy Kid.
Shukran sana Mesh Holy Kid ndani ya RFI Kiswahili. Msikilizaji, ndivyo hivyo tunakamilisha makala yetu ya Jua Haki Zako. Basi usikose kuungana nasi kwenye makala ya mengine juma lijalo. Jina langu mimi ni Bwana Benson Wakoli. Hadi makala yajayo, kwa heri.